Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Inafanyika, huyu mama amekuja mara nyingi na ametoa elimu. Elimu yake ni kubwa. Akasema shilingi milioni 500 ni hela ambayo inatakiwa ifanye kazi na kubaki. Yeye anasema kuna maeneo amesimamia majengo kama haya na pesa imebaki. Lakini hapa kwetu zile pesa, hata mimi niliwahi kuingia kikao cha ndani mpaka nikakataa sababu ya uharibifu wa pesa. Leo mimi nikisimama ndani ya kata hii na ambayo mheshimiwa diwani umesimamia watu wamekula hela. Nikasema hapana, pesa zile ni kwamba maelekezo inatoka jiji. Ule mnunuzi wa kule jiji, kumekuwa na mtu anaitwa Msuya. Mimi nimepambana naye mpaka amesimama kazi. Kwa sababu ukiangalia vitu anavyoviandika, ukiangalia maji yanayoagizwa nani, gari moja ya maji inaandikwa 150,000. Mtendaji alikuwa anaandika laki na ngapi? 150,000, wakati maji huko ni laki.
Kamati ya siasa tuligundua kwamba pesa zimepigwa, wanasubiri pesa milioni 300 ya hili jengo ili waingize kule, na ilipokuja hiyo hela waliingiza kule wakalimalizia lile jengo kwa pesa za hapa. Lakini vile vile mbao ya 2 by 2 kununuliwa shilingi 12,000 mara mbili, ambayo ukifanya research kabisa, ukitembea timba zote za Arusha jiji 2 by 2 au 2 by 3 ni shilingi 5,000.
2 by 2.
Jengo hili sio la kubaki mpaka tarehe ya leo kwa milioni 800. Mheshimiwa Waziri, pesa za serikali zinapigwa, pesa za Mama Samia zinapigwa, nyie mnashughulika kule, mnatutumia hela, hela hazifanyi kazi.
Lakini shida kubwa tu kwa ufupi, usimamizi ulikuwa hakuna. Unakuta tu kamati za wananchi wanahangaika, majibu hakuna. Hao viongozi wetu, viongozi wenzangu, ukiwapigia simu, njooni jamani tu solve, nafikiri walikuwa wana muda wa kuja. Kwa hiyo shida kubwa ndio hiyo. Lakini ya pili, manunuzi yote yalifanyika Central.
Sio namba moja ni manunuzi. Watu wa manunuzi wa jiji la Arusha wanahodhi kila kitu. Hawafuati sheria, hawafuati taratibu, hawafuati miongozo. Mnaita mwongozo wa force account, wanapeleka hela lakini wanakwenda kufanya kazi wao, zile kamati hazifanyi kazi. Nilipokuwa Olekelian pale ulisikia maelezo tulikuwa tunapewa. Unajua kuna mwongozo wa kwanza, si ukaja mwongozo mwingine, lakini miongozo yote bado inatoa mamlaka kwa wahusika kusimamia, sio halmashauri. Lakini bado watu wa manunuzi wanataka kulazimisha kila sehemu wawe wao. Kwa kiufupi hapa, kwanza waje kuambia ukweli. Kwa mza mkurugenzi hapa, mimi nafahamu lile jengo tulikuwa tunajenga pale, lile la OPD lile. Ile iliyokuwepo haikutosha kumaliza. Wakachukua fedha za halmashauri wakaingiza pale kwenda kumaliza. Hata kama wanasema hela hawajazitumia, zipo, lakini je, leo kama zikiachiwa zitatumika kufanya hii kazi? Au kuna kazi ya nyuma ambayo ilishafanyika lakini haikulipwa? Mafundi pengine waliofanya ile kazi ukiwatafuta hapa leo watakwambia wanadai. Kwa sababu hela yao ambayo walitakiwa kulipwa TAKUKURU waliizuia kwa sababu ya uchunguzi. Lakini wakitoa clearance anakwenda kulipwa mtu kwa kazi iliyokwisha fanyika, sio kwamba kuna hela itabaki. Kwa hiyo kimsingi hapa panahitaji kwa haraka haraka inawezekana changamoto isionekane, lakini hapa changamoto ni kubwa sana. Sisi tumejenga vituo vya afya kwa milioni 400, majengo mengi. Milioni 500, majengo mengi. Leo inakuwaje milioni 800 na kituo hiki sio kipya, kituo kilikuwepo. Milioni 800 hela haimekwisha na bado imeongezwa 41 kumaliza majengo ya nyuma, na kuna nyingine tena imeongezwa nasema 91, lakini pia naambiwa kuna sijui 70 ambayo ndio imeongezwa. Sasa lazima tufike mahali, Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua kuna wenzetu wengine tukisema wanasema wanajua mbunge, ukisema hivi unaianika CCM, unaidhalilisha CCM. Sasa CCM hapa inaingiaje? Kwa sababu CCM hafanyi hii kazi. CCM ameipa serikali kufanya hii kazi. Kuna watu ambao wanafanya ubadhilifu, sisi lazima tuhangaike nao. Tukiwaacha eti tukasemee chumbani wakati huo yanaharibika, nadhani inakuwa haina picha nzuri. Kwa hiyo hapa CCM haihusiki, wanahusika ni wataalamu wale walikuwa wanasimamia, ni wazuri wakatambulika na wakachambuliwa wakachukuliwa hatua ili wengine waogope kuchezea hela za umma.
Naibu Waziri, tuna kazi kubwa sana ya kufanya, na mimi nikuhakikishie kwenye hii miradi yote itakayokuja mpya, kama imeelekezwa kutumia fedha kadhaa, itatumika ile ile au chini ya pale, hatutazidisha. Hiyo ni commitment ambayo nimetoa.
Lakini la pili ni kuombe sasa, na nadhani kuna tatizo kidogo, kama itakupendeza na kuomba kujaribu hata kugharamikia au sisi tugharamikie, tusaidie at least kuwajengea capacity building madiwani wetu, kwa sababu wana roho kubwa ya kuhakikisha kwamba wanasimamia haya mambo yote, lakini tunapoona mambo yanakuwa hayaendi vizuri, kwa kweli Mheshimiwa Waziri, aidha sijajua yani tatizo liko wapi, lakini pengine ni uelewa namna ya kusimamia miradi. Wakati mwingine unaweza ukakuta wanalizika na maelezo ya wataalamu, lakini wangepata semina kidogo wakajua namna ya kusimamia, ingeweza ikatusaidia sana, sababu miradi yote tunayotembelea na wewe unavyoona kila tukienda mapungufu mapungufu, lakini kwa kote tumetembea. Kwa hiyo hili jambo bwana, nakuomba sana tusaidie, yani tuwajengee uwezo wa kusimamia. Hili ni jiji kubwa kubwa sana, yani inatakiwa tuwe na watu ambao wana capacity, wana uwezo wa kusimama vizuri bila kuogopa, bila kutishwa na chochote, wakasimamia maslahi mapana ya jiji la Arusha, kwa sababu mama analeta hela nyingi sana. Haipendezi kumuona Mheshimiwa Rais analeta hela nyingi halafu huku chini hakuna kinachofanyika. Kwanza miradi haikamiliki, maana yake ni hujuma, lakini pili miradi inakuwa na bei ya juu sana ukilinganisha na sehemu zingine. Kwa kweli hili halikubaliki Mheshimiwa Waziri.
Yaani miradi yenu kwa kweli ni mibaya. Hivi mstahiki meya amepata ile dharura. Miradi yenu ni mingi mibaya, haikamiliki. Kwa hiyo inasikitisha sana, hamwatendei haki wananchi wa jiji la Arusha. Hamwatendei haki na wala hamuitendei haki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wala hamtendei haki fedha ambayo Mheshimiwa Rais anaileta. Sababu haiwezekani kila mradi ukienda una mambo, kila mradi ukienda una mambo. Na ndio maana mbunge analazimika kujaribu kuwatetea wananchi. Na mimi nawaambia ndugu zangu wana Arusha mjini, mna mbunge mwenye personality ya kipekee sana ambayo inahitajika hapa Arusha. Vinginevyo mkiwa na mbunge mwepesi mwepesi hivi hapa mtaishia kwenye misingi tu. Ndio maana mheshimiwa mbunge anasema sana, lakini watendaji wetu kwa kweli ni changamoto. Kwanza nielezee kutoridhishwa kabisa na performance ya mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Mkono katika jiji la Arusha ambacho kilipokea shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa majengo takriban 6 hivi, lakini mpaka sasa jengo hili kubwa la mama na mtoto na jengo la upasuaji halijakamilika, lakini pia kuna baadhi ya majengo ambayo hayajakamilika. Lakini jambo la pili, nionyeshe kutoridhishwa na tabia ya jiji la Arusha kupeleka fedha za mapato ya ndani sehemu ambazo wanaona kabisa kuna viashiria vya wazi kwamba fedha za serikali zilizoletwa zimetumika vibaya. Yaani mnaona kabisa fedha zimepelekwa kwenye mradi, zimetumika vibaya, kwa lugha nyingine zimeibiwa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu. Badala ya kuchukua hatua kwa watumishi wasio waaminifu, mkurugenzi na timu yako mnaidhinisha fedha kwenda kuziba mapengo ya wezi kwenye vituo. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu hiyo itawachafua. Unajua, unapopewa nafasi lazima uwe extraordinary smart ku prove beyond doubt kwamba wewe unarekebisha. Sasa unavyoona mradi una mawaa na makandokando kama huu, milioni 800 kituo cha afya kijakamilika, timu ya mkoa chini ya mganga mkuu imekuja mara nyingi, DC amekuja, kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi kata, wilaya zimekuja, zimesema, nyinyi mnaanzeje kuleta fedha nyingine kuziba mapengo ya fedha zilizoibiwa kama nyinyi sio sehemu ya huo wizi, kama nyinyi sio sehemu ya matumizi mabaya ya fedha? Kwa hiyo mkurugenzi, kwenye hili najua huna muda mrefu, lakini kitendo cha kupeleka fedha kwenye miradi ambayo haijakamilika bila uchunguzi na bila kuchukua hatua kwa wanaohusika, unajiingiza kuwa sehemu ya tatizo. Tunatakiwa kufanya ukaguzi maalum wa utekelezaji wa huu mradi kupitia dokumenti zote za kununua, kama ni nondo, bei yake ziliingia ngapi, kama ni misumari, kama ni cement, kama ni tofari, nani alihusika kwanza kwenye kununua, kamati za matumizi, manunuzi pamoja na ujenzi. Kamati ya mapokezi, manunuzi na ujenzi zilihusika, na wajumbe ni akina nani, walifanya majukumu yapi? Hiyo ni hadudu ya rejea namba 1. Kamati, kwa sababu vituo vyote vinajengwa kwa kuzingatia kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Na je, vifaa wakati vinaletwa Walivipokea na vipo documented, vimepokelewa? Tunataka tuone nani alikuwa anapokea hivyo vifaa na nani alikuwa anatoa na issue hivyo vifaa kwenda kwa watu wanaojenga. Ni nani, tarehe ipi alitoa vifaa kiasi gani, vilifanya kazi gani? Lakini hivyo vifaa kweli vilikuwa vina bei halisia ya soko? Kwa sababu unaweza kununua nondo ya milioni ya milimita 12 kwa shilingi 20,000 mwananchi wa kawaida, alafu wewe kwenye kitabu umetuambia ununua kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo lazima tuangalie uhalisia wa bei ya vifaa ambavyo vilitumika. Sasa hii nielekeze katibu tawala wa mkoa na kaimu huko hapa ambaye ni mganga mkuu wa mkoa. Hapa ije timu maalum ya ukaguzi kutoka ngazi ya mkoa, shirikiane na timu ya hapa tupate taarifa ya kina ya ujenzi wa kituo hiki chote. Je, milioni 800 ile na kazi iliyofanyika vimeenda sawa? Thamani ya fedha ipo? Na taarifa hiyo tuipate ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki aipate, mimi niipate, Katibu Mkuu TAMISEMI aipate. Na mimi naomba hiyo nipate kama nilivyoelekeza kule Olekran, Olekere ni kule, nipate hiyo mwenyewe.